Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo tupo wilaya Manyoni, halmashauri ya Itigi, ambapo kesho tarehe 26 mwezi Oktoba 2024 kutakuwa na tukio kubwa la kusimikwa kwa chifu wa kabila la Wataturu. Lakini kuelekea katika maandalizi ya usimikwaji kwa chifu, leo timu nzima ya SNADAREAL tupo maeneo haya ambapo hapa ni makazi ya chifu huyu wa kabila la Wataturu. Lakini kuna shughuli mbalimbali zinaendelea katika mji huu ama nyumba hii ya chifu.
Asante. Kwanza sisi tuliposikia kauli hii tulifurahi. Tulifurahi kwa sababu tumeheshimishwa, tumeheshimika na yawezekana wametambua mchango wetu. Na hasa hata sisi jamii ya Kitaturu baada ya kuona jamii nidhamu zimebubujika. Yaani swala la nidhamu halipo, vitu vinafanywa vya ajabu, vitu ambavyo wakati mwingine serikali haiwezi kuvisimamia kwa ukaribu zaidi. Tulikuwa tunaumia muda mrefu. Baada ya kutoa kauli hii rais, tulijisikia sasa ni sehemu yetu sasa ya kusimamia maadili ya kabila letu ambayo ilikuwa ni mazuri kabisa na yeye ilifanya taifa hili liheshimike. Kwa hiyo tulifurahi kwa ujumla. Tulifurahi, tulipokea na pia tukaanza kufanya vikao vya mchakato wa kumpata chifu. Na mtiririko ulikuwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tulianza kule tulikoachia. Tulikoachia kwa mara ya mwisho kabisa alipofariki chifu, aliacha mwanaye ambaye alikaimishwa hicho kiti. Baadaye utawala ukafutwa. Kwa hiyo tulianzia hapo. Tulipoanzia hapo, baadaye sasa kwa hiari yake huyo akawa naye umri wake umekuwa mzee sana na hawezi kutiti majukumu kwa sababu jamii imepanuka. Kwa hiari yake na bila kulazimishwa, akahiari kumtafuta mdogo wake ili akumkabidhi kuendeleza jukumu hili. Jamii pia ikakaa kumchunguza huyo mtu ambaye amempendekeza anafaa. Waliangalia sifa za asili. Je, kwanza ni mganga? Na je, yupo kwenye mtiririko wa ukoo huo? Wakakuta sifa zote zinamfiti. Ndicho kilichofanya mpaka kufika fanya mchakato huu mpaka sasa tumempata, na Mungu akitujalia uzima, kesho tunafanya zoezi hilo kwa mfumo huo na kwa mtiririko huo. Tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Naitwa Ngobezi Gombeda kwa jina linalofahamika sana. Kwa jina lingine naitwa Haruna Gombeda kwa jina linalofahamika nao pia. Nashukuru kwa kweli kufuatana na ziara hii iliyokusanyiko huo wa kupata kiti cha uchifu. Namshukuru Samia Suluhu kutukumbuka, kuturudisha kurudisha uchifu. Nashukuru sana wananchi kuwa nao tuongoza kazi pamoja. Mimi nategemea kupata uchifu kusimikwa ni kesho, na sitakuwa na mengi sana. Nadhani nashukuru sana kwa kuteuliwa na familia kuwa ni chifu. Nitaongoza kabila zote na tutashirikiana nao. Asante.
Malengo yapi katika jamii ambayo unaiongoza?
Malengo niliyokuwa nayo, kwanza naiomba serikali kuwa nayo pamoja. Pili, kwa sababu nategemea serikali, nitakaa nao kiti na tutaongea nao shida nitazokuwa nazo kwa kusaidia wananchi.
Labda kingine kuhusiana na mila na desturi za kabila hili la Wataturu, ukiwa kama chifu au mtemi ambao kesho unaenda kusimikwa, nini matarajio yako?
Sawa sawa. Asilimia kwa kweli nchi imepotea sana. Mila, utamaduni, ninaomba nitarudisha, nitalia sana na habari ya utamaduni. Alafu ninaomba serikali habari ya malisho, mifugo zetu zinahangaika na nidhamu zimebadilika sana.